Swala la mavazi limeleta utata sana kwenye kanisa la leo. Watu wengi wanasema mtu aliyeokoka anaweza akavaa vyovyote vile kwa sababu Mungu anaangalia ndani. Hebu sikiliza ujumbe huu, halafu utajua nini cha kufanya. Macho yako yafunguke. Haleluya. Mavazi gani?
Mavazi gani mnayoyavaa ndani ya kanisa?
Mavazi gani?
Muonekano gani mnaoonyesha ndani ya kanisa?
Muonekano gani?
Mbona mwalitia aibu kanisa la Mungu?
Yeah.
Mbona mnalidhalilisha kanisa la Mungu? Mbona mwalitia aibu kanisa la Mungu?
Mwalitia aibu
Mbona mnalidhalilisha kanisa la Mungu?
Mavazi gani?
Mavazi gani mnayoyavaa ndani ya kanisa?
Mavazi gani?
Muonekano gani mnaoonyesha ndani ya kanisa?
Muonekano gani?
Mbona mwalitia aibu kanisa la Mungu?
Yeah.
Mbona mnalidhalilisha kanisa la Mungu? Mbona mwalitia aibu kanisa la Mungu?
Mwalitia aibu
Mbona mnalidhalilisha kanisa la Mungu?
Nikiliangalia kanisa ninaogopa, muonekano walio nao unanishangaza, mavazi wanayovaa yananiogopesha. Jamani mimi nawaza, ninaumia. Jamani mimi nawaza, ninaumia. Unaenda wapi dada na hicho kimini tena huo mpasuo? Unaenda wapi na hizo nguo za kubana? Umebana viungo vyako wewe,
Mbona mwalitia aibu kanisa la Mungu? Mbona mnalidhalilisha kanisa la Mungu? Mbona mwalitia aibu kanisa la Mungu? Mbona mnalidhalilisha kanisa la Mungu?
Jamani, ngoja niseme ukweli ye. Jamani, ngoja niseme ukweli ye. Kanisa limefika pabaya kuhusu mavazi, kanisa limepotea kwenye muonekano.
Ngoja niseme ukweli kuhusu mavazi, ngoja niseme ukweli kuhusu mavazi.
Mavazi yanaweza tambulisha kazi ya mtu, mavazi yanaweza tambulisha kazi ya mtu.
Mfano shule za msingi wana mavazi yao, ukienda sekondari wana mavazi yao, wanajeshi mapolisi wana mavazi yao, makaba wanaojiuza wana mavazi yao, mavazi ya walokole yako wapi? Mavazi ya kanisani yako wapi? Mbona mwalitia aibu kanisa la Mungu? Mbona mnalidhalilisha kanisa la Mungu? Mbona mwalitia aibu kanisa la Mungu? Mbona mnalidhalilisha kanisa la Mungu?
Na Waislamu wenzetu nao
wana mavazi yao,
Simba na Yanga wachezaji nao wana mavazi yao, Chadema na CCM nao
wana mavazi yao. Nionyeshe ni mwe mavazi ya walokole, mimi ninataka nijue kanisa kuhusu mavazi, mimi ninataka nijue kanisa kuhusu mavazi.
Unaenda wapi kaka na hicho kimodo
tena huo mlegezo?
Unaenda wapi?
Hayo mavazi ya wapagani kanisa, mbona mwalitia aibu kanisa la Mungu? Mbona mnalidhalilisha kanisa la Mungu? Mbona mwalitia aibu kanisa la Mungu? Mbona mnalidhalilisha kanisa la Mungu?
Gani?
Mavazi gani mnayoyavaa ndani ya kanisa?
Mavazi gani?
Muonekano gani mnaoonyesha ndani ya kanisa?
Muonekano gani?
Mbona mwalitia aibu kanisa la Mungu?
Yeah.
Mbona mnalidhalilisha kanisa la Mungu? Mbona mwalitia aibu kanisa la Mungu?
Mwalitia aibu
Mbona mnalidhalilisha kanisa la Mungu?
Mavazi gani?
Mavazi gani mnayoyavaa ndani ya kanisa?
Mavazi gani?
Muonekano gani mnaoonyesha ndani ya kanisa?
Muonekano gani?
Mbona mwalitia aibu kanisa la Mungu?
Yeah.
Mbona mnalidhalilisha kanisa la Mungu? Mbona mwalitia aibu kanisa la Mungu?
Mwalitia aibu
Mbona mnalidhalilisha kanisa la Mungu? Kanisani pamechafuka jamani,
Kanisa limepoteza ladha
wapendwa, mavazi ya makahaba leo yapo kanisani, muonekano wa makahaba eti leo ndio fasheni.
Kanisa
la Mungu,
kanisa
la Mungu, unaenda wapi? Kanisa, unaenda wapi? Kanisa.
Kahaba napaka wanja, mlokole anapaka wanja. Kahaba va suruali, mlokole va suruali. Kahaba va kimini, mlokole anavaa kimini. Kahaba na seti nywele, mlokole ana seti nywele. Kahaba na va heleni, mlokole anavaa heleni. Kahaba na va mawigi, mlokole anavaa mawigi.
Niambieni kanisa, pana shirika gani kati ya nuru na giza? Haki na uasi, mambo ya kikahaba
Yameingia kanisani, mambo ya kikahaba yameingia kanisani. Mvuta bangi amenyoa kiduku, mlokole naye na kiduku. Amevaa mulegezo, mlokole na mlegezo. Wavuta bangi wamenyoa panki, mlokole amenyoa panki. Mpagana amevaa kimodo, mlokole naye na kimodo.
Niambieni kanisa, pana shirika gani kati ya nuru na giza? Haki na uasi, mbona mwalitia aibu kanisa la Mungu? Mbona mnalidhalilisha kanisa la Mungu? Mbona mwalitia aibu kanisa la Mungu? Mbona mnalidhalilisha kanisa la Mungu?
Mavazi gani?
Mavazi gani mnayoyavaa ndani ya kanisa?
Mavazi gani?
Muonekano gani mnaoonyesha ndani ya kanisa?
Muonekano gani?
Mbona mwalitia aibu kanisa la Mungu?
Yeah.
Mbona mnalidhalilisha kanisa la Mungu? Mbona mwalitia aibu kanisa la Mungu?
Mwalitia aibu
Mbona mnalidhalilisha kanisa la Mungu?
Mavazi gani?
Mavazi gani mnayoyavaa ndani ya kanisa?
Mavazi gani?
Muonekano gani mnaoonyesha ndani ya kanisa?
Muonekano gani?
Mbona mwalitia aibu kanisa la Mungu?
Yeah.
Mbona mnalidhalilisha kanisa la Mungu? Mbona mwalitia aibu kanisa la Mungu?
Mwalitia aibu
Mbona mnalidhalilisha kanisa la Mungu?
Ninaposoma neno la Mungu, ninaposoma neno la Mungu, liko wazi sana kuhusu mavazi, liko wazi sana kuhusu mavazi, liko wazi linasema yapo mavazi matakatifu, lipo wazi linasema yapo mavazi ya kikahaba. Mungu mwenyewe amesema, Mungu mwenyewe amesema, mwanamke asiyavae mavazi ya mwanaume, mwanaume asiyavae mavazi ya mwanamke. Zimetoka wapi suruali kwa wanawake? Zimetoka wapi suruali kwa wanawake? Mbona sijaona magauni ya wanaume, wala sijaona siketi za wanaume? Shetani mjanja sana, ameliharibu kanisa kwenye mavazi, ameliharibu kanisa kwenye muonekano, ili tuwe kitu kimoja na wapagani, ili tuwe kitu kimoja na wapagani.
Haleluya! Sikiliza Watanzania na Waafrika, Mungu ndiye wa kwanza
Kudesign muonekano wa nje,
na ndio maana nyakati zote
aliwaonya wana wa Israeli wasiige muonekano wa nje wa kimataifa.
Sasa leo kanisa wamejidanganya,
wamesema Mungu anaangalia ndani, haangalii nje.
Wamekuchafua nje, wasijue kwamba wao
ni hekalu la Mungu aliye hai. Sikiliza nikwambie,
kuna muonekano wa mtu aliyeokoka tangu zamani. Ndio maana Yesu akasema, safisha kwanza ndani
ili nje kuwe safi.
Lakini pia Mtume Paulo akasemaje? Wanawake wavae mavazi ya kujisitiri pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi. Sikiliza, hata kama unapenda uwe kama kahaba,
ujue shetani yuko ndani yako. Ninachojua ni kwamba
Mungu anaangalia ndani
na nje.
Ukichafua nje,
ndani kutakuwa kuchafu pia.
Unaposikiza wimbo huu uingie akilini mwako. Kama una visuruali, wewe ni mtu wa kujipaka wanja,
tambua wa kwanza alikuwa ni Yezebeli, na pepo la Yezebeli bado linatenda kazi. Sikiliza vijana,
hiyo miregezo na hivyo vimodo mnavyotuvalia makanisani
eti ni kipindi cha .com.
Niwaambie, Yesu anawajua watu wake kwa sare. Ndio maana Petro alipomkataa Yesu sana,
watu walimwangalia kwa nje wakajua nini kiko ndani.
Kwa hata wewe uliyeokoka, na kushauri waachie makahaba mawigi yao, waachie makahaba wanja zao, visuruali vyao, waachie makahaba. Acha vyote, acha vyote, waachie kabisa,
wakae navyo.
Lakini wewe uliokoka,
vaa nguo za kujisitiri na adabu nzuri na moyo wa kiasi.
Baada ya hapo,
nipende tu kusema
ubarikiwe
na Roho Mtakatifu
akujaze
kwa jina la Yesu aliye hai. Uwe na amani, tunaenda mbinguni.